Down to this year's Christmas Day is on, and many Kenyans are in their last-minute rush either to catch up with family members upcountry or shopping. But traveling is proving to be a nightmare for some, with long-distance buses and shuttles charging almost double the normal rates. And if you are in business, this could be the time to reap big. So is business booming? Our Eldoret reporter Elvis Kosgei now joins us to give us the situation from the North Rift. And good afternoon to you, Elvis. It's great to see you. What is it looking like in terms of the buzz of Christmas preparations?
Good afternoon, Sharon. It's business as usual in Uasin Gishu County, especially here in Eldoret. Remember, the tough economic times has dampened the Christmas spirit. Majority of residents from the North Rift region have cited tough economic times since of the skyrocketing prices. They'll be focusing on things like food, accommodation, and the issue of travel. And I understand that our earlier spot check in the region, we could realize that the prices were hiked. But just wacha nizungumze na baadhi ya Wakenya ambao wamekuja hasa kwenye eneo hili kununua. Mambo yako namna gani? Naona majority of Kenyans mara hii wanasema mambo pesa hakuna. Je, hali yako iko namna gani? Hapa umekuja kununua nini? Mambo iko namna gani?
Okay, kwa majina naitwa Jacob Apacha na mi nifanye biashara Kapsabet. Nimekuja hapa Khetias pekee kuangalia vitu tunauza, items tunauza, though biashara hii mwaka compared na last year ni tofauti sana. Sasa hii mwaka hakuna pesa compared with last year. Yeah.
Je, unafikiria ni nini hasa imechangia? Alafu tunaona Wakenya wengi wengine wameamua labda wasiende mashinani.
Chenye nafikiria upande wangu ni labda ni politics na corruption in Kenya. Yeah, I think.
Ndio.
Yeah.
So umesema unafanya kazi gani?
Mi ni mwanabiashara Kapsabet. Yeah.
Biashara iko namna gani kule?
Biashara ni ngumu compared na last year. Hakuna pesa hii mwaka. Yeah.
Asante sana. Wacha nipate mwanadada hapo. Anakuita nani dada?
Kwa majina ni Mercy Koise.
Yes.
Mimi ni mwanabiashara kutoka Sogomo. Na nimekuja hapa Khetia kununua bidhaa na kuwa ninanunua kila wakati. Yeah.
Mambo iko namna gani?
Mambo si mabaya, but si mazuri kama last year. Last year bidhaa tuliuza mingi sana, but this year imekuwa chini sana. Yeah.
Je, una focus kwa bidhaa kama gani?
Mimi nauza chakula aina yoyote, mchele, nini, ni duka. Yeah, wholesale.
Wakenya wanaposherehekea Krismasi, unaona Krismasi ya mwaka huu itakuwaje?
Watu wako tu ni kama watu wanataka back to school juu bidhaa ziko tu. Uuzaji ya last year ilikuwa sawa, but saizi haya biashara iko chini sana.
Asante sana. Wacha nimhusishe huyu bwana ambaye ni distributor hapa. Umesikia jinsi wakisema kwamba Wakenya wengi hawana pesa. Je, katika mauzo yenu mambo yako namna gani?
Sisi pia tuko salama sana na tumejipanga pia sisi kwa biashara, lakini kazi ya mwaka huu haijakuwa juu sana, imekuwa chini sana ukilinganisha na mwaka jana. Lakini bidhaa ukiona vile tumezipanga kwa warehouse yetu, tumepanga na sukari, mchele, unga, mafuta, kila kitu iko, lakini kazi imekuwa chini kidogo kulingana na mwaka jana. Yeah.
Aha, haya, mwisho kabisa, wacha nimalize na wewe.
Ya habari zenu, mimi naitwa Girish Khetia, media director ya hii kampuni Khetia Garments. Hii kampuni tunafanya distribution, we cover six counties from here. We distribute to all six counties around, Uasin Gishu, Nandi, Baringo, West Pokot, Trans Nzoia, and we are one of the leading distributors in this area.
Okay, comparing this year and last year, mambo iko namna gani?
This year it has been a bit tough compared to last year. Yes, we are busy, but not the usual busy that we are during this time. Business has not been usual this year. Yeah.
Maybe vitu bidhaa kama gani ambazo zinasambazwa sana?
Okay, vitu kama chakula zinaenda because chakula lazima watu wakule kila siku, but apart from chakula, those other things that they use people, our local people use for luxury is not being utilized well. So I think so this year things are a bit tough. Yeah.
Thank you very much. Sharon, you've heard from residents of Uasin Gishu County, and they're saying that the tough economic times has dampened the Christmas cheer.